Tunaripoti shuleni halmashauri kwamba tuna mpango wa UWAWA na tumetekeleza hivi, sawa. Kwa hiyo turipoti utekelezaji wa mipango ambayo tunayo, sawa ndugu zangu. Inawezekana? Inawezekana? Mimi naomba mada yangu isiwe ndefu, kwa sababu mpango tayari kila shule tunao, sawa. Kama tuna mipango tuisimamie, tuhakikishe kwamba inatekelezwa kama ambavyo tumepanga. Lakini kama kuna changamoto, basi tuweze kuripoti kwa viongozi ambao wametajwa. Yupo afisa elimu kata, yupo mtendaji wa kata, yupo mheshimiwa diwani, wapo viongozi wengine ngazi ya halmashauri. Lakini mwisho wa siku au mwisho wa mafunzo haya pia mkuu wetu atatoa namba yake ya simu. Kama unaona jambo limeshindikana kabisa, wasiliana na mkurugenzi au afisa utumishi, atajaribu naye kusukuma kwa namna moja au nyingine, tutakwenda vizuri. Jamani, ndugu zangu, kikao hiki tumekiandaa mahususi. Lengo letu ni kwamba tufanye vizuri katika maeneo yote, na tulikuwa tunajadiliana hapa na mwenyekiti, ikiwezekana, kama itawezekana, tuwe tunaitana kupeana matokeo ya mipango yenu, nani kafanya vizuri, sawa, na nani kafanya vibaya. Atakayefanya vizuri tumpe zawadi, hata kama ni makofi. Akisimama tu akatuambia amefanyaje, tutakuwa tumesogea mbele, si ndio? Kwa hiyo tutaandaa utaratibu tuone itawezekana vipi tuwe tunakutana walau hata mara mbili kwa mwaka.
Na walimu niwaombe sana, hii kazi ni ya wito, hii kazi mmetumwa na Mungu. Yaani walimu na manesi mmetumwa na Mungu, huu ni wito. Usimuone mtoto wa mwenzio kwamba hawezi kubadilika. Hata wewe ungeachwa usingekuwa mwalimu, lakini na wewe ulitengenezwa. Nitengenezee mtoto hata kama hawezi, niite basi mzazi. Bwana mzazi, mtoto hapana, nimejitahidi kazi, hebu tukae, hebu tuone, tumpeleke kwa mkuu wa shule tujaribu kuzungumza naye. Wapo walimu wa saikolojia, ina hao watoto wanaathiriwa na mazingira wanaotoka manyumbani kwao huku, wazazi huku tunagombana sana. Mtoto hana amani, mtoto hawezi kula chakula, anaona mama amepigwa ngumi, aende shule akafundisha, akafundishika kabisa, mama alipigwa jana usiku na amelala kwa balozi. Tuache masiara, tuache utani. Naomba kuwasilisha.
Na wenyeviti wa mtaa ndio nilikuwa naomba hivyo, kwa sababu ili tuwe na umoja na ushirikiano. Lile swala linaanzia kwa wenyeviti wa UWAWA, linakuja kwa walimu, linakuja kwa wenyeviti wa kitongoji, tuwashirikishe kwa hili. Kuna wazazi ambaye tumeona kwamba ni wabishi sana katika utoaji. Sasa kwamba kwa mfano sisi kule kwetu, mimi nimetokea mkoa wa Mara. Kule kwetu nakuta mwenyekiti wa kitongoji anashirikiana na mwenyekiti wa UWAWA. Kila nyumba, hata kama huna hela, wewe peleka matofali 10 pale, ile sehemu itajengwa tu. Kwa sababu ukishapeleka matofali 10, huyu naye ameleta simenti kama ni kilo 10, huyu naye ameleta kama ni tipu ngapi ya mchanga, hata tipu 3. Wewe si mzazi, si hauna hela, hatuhitaji hela yako. Wewe peleka pale hata kama ni kilo 10 ya simenti 1000 moja inatosha. Au umepeleka pale nani matofali, ile sehemu itajengwa. Sasa mimi ambacho nilikuwa naomba upande wa toilet na lenyewe tungelikazia, sio tu tunakazia tu upande wa chakula, mavazi. Alafu pili, hizi shule za huku yani ninashangaa sana kwa sababu yani watoto wengi unakuta wanavaa aboabo, yani unakuta anavaa aboabo pamoja na havai kiatu. Sasa shule inatakiwa kama kwa mfano kama ile shule watoto inatakiwa wavae
Yaani msikilize, najua majina yanatofautiana kutokana na location. Kwa hiyo kule wako kwa hiyo wanaita yabo, sisi kule yebo yebo. Kule nani kwa tunaita yengo yengo. Kwa hiyo msinani, twende bwana. Twende mama.
kama shule kwa mfano kama inatakiwa sare ya mtoto iwe blue, nani shati nyeupe na chini soksi pamoja na kiatu. Hilo nalo pia inatakiwa tulizingatie.
Namna ambavyo tumekuwepo wote kwenye kikao hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, michango mbalimbali ambayo wenye viti wameitoa ni michango ambayo ni endelevu na inaonyesha uhai wa kile ambacho kinafanyika. Na niseme kwamba ninyi ni walimu na wakufunzi wazuri sana Kwenye mambo mengi. Naomba tujipigie makofi. Haya, sasa na jambo moja naomba kulikumbusha, wakati tunaendelea kuwafundisha wenzetu kule kwenye mikutano, pamoja na mambo mengine, tuwakumbushe wenzetu wajibu wa baba. Mwanaume ni kichwa cha familia, si ndio hivyo? Mwanaume ni kichwa cha familia, na hakuna mwanaume ambaye yeye alitoka kwenye ubavu wa mkewe, isipokuwa mwanamke ndiye ametoka kwenye ubavu wa nani? Mwanaume. Kwa hiyo yakiharibika, tunaanza kulaumiana sisi wanaume kwanza. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuende tukawakumbushe huo wajibu wa msingi. Baba bora analetea watoto wake chakula, anawaletea watoto wake mavazi, anampenda mkewe na kumnunulia vitu vyote vya msingi. Hata kama mkewe ana mshahara, anapaswa kumpenda mkewe. Baba bora anajua kufunga nepi mtoto, na pale ndipo tunapotengeneza mapenzi bora kati yetu sisi na watoto, na pale ndipo ambapo ule ukaribu unaotengeneza, mwanao akifanyiwa chochote shuleni atakuja kukwambia kwamba baba, kuna kijana fulani, kuna mtu fulani amenigusa maeneo haya, ameniambia maneno haya, amefanya hiki na hiki kile. Kwa hiyo hapo ukaribu ulioutengeneza utakufanya wewe uchukue hatua. Kama hujui kumfunga mtoto nepi, kama hujui kumpeleka mtoto kliniki kwa sababu unaogopa kwamba wanaume atakucheka, pamoja na kwamba sisi tuna special consideration. Mimi nikimpeleka mwanangu kliniki, nikifika wananipisha wengine wote walio kwenye foleni wanawake, nahudumiwa kwanza, nikimaliza ndipo waendelee wale wengine kwenye foleni zao. Kwa hiyo tuna hiyo special consideration, tuna hicho kipaumbele maalum ambacho kipo kwenye kliniki zote nchini Tanzania. Ukienda baba, foleni ipo na wanawake wanatakiwa kupishe uhudumiwe kwanza, ukimaliza ufanyeje? Uondoke, ndipo uendelee kufanyaje? Kuhudumiwa. Kwa hiyo ukiutengeneza ukaribu wa namna hiyo, watoto wako hawatakuogopa hata siku moja, watakushirikisha na watakwambia, na yale mambo ambayo tunayasema mmomonyoko wa maadili, watoto kwenda kucheza karata, watoto kulawitiwa, watoto kufanya haya na yale na yale na yale, hawatakuwepo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tujirekebishe, tuwe wababa bora kwenye maisha yetu. Na baba bora atafute kipato. Ukipata kidogo using'ang'anie kwenda kunywa bia, ng'ang'ania kwenda kununua matofali, ujenge. Mambo mengine hapa yanakuja kwa sababu ya maisha ambayo tunayo.